Kwa jina naitwa Wakili Happiness Damian Materego, ni wakili wa kujitegemea. Na leo tutaenda kuongelea kuhusiana na msimamizi wa mirathi, ambapo tutaweza kufahamu kwa ufupi kwanza mirathi ni nini, na pia sheria zinazosimamia mirathi kwa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini hasa ni kuangalia msimamizi wa mirathi, jinsi gani anavyopatikana, taratibu gani ambazo zinafuatwa na anakuwa na majukumu gani ya kufanya baada ya yeye kuwa ameteuliwa, na ni chombo gani pekee ambacho kinaweza kikamteua msimamizi huyo. Basi karibu mtazamaji, tuweze kwenda pamoja. Kwa kwanza, kama nilivyosema, tufahamu mirathi ni nini. Mirathi ni taratibu za kisheria ambazo zimewekwa katika sheria zetu zinazosimamia masuala ya mirathi mara baada tu ya mtu kuwa amefariki, ili kuweza kugawa mali zilizobaki kwa warithi baada ya mhusika kuwa amefariki. Na kwa hapa Tanzania, sheria zinazosimamia mgawanyo wa mirathi hii, kuna sheria ya kimila, lakini pia kuna sheria ya Kiislamu na tatu kuna sheria ya kiserikali. Kama ambavyo nimesema, kuna sheria hizo tatu. Sheria za kimila zinatumika kwa wale ambao wanafuata tamaduni na desturi za kabila fulani. Sheria ya Kiislamu ni sheria ya kidini ambayo inatumika na wafuasi wa dini ya Kiislamu. Na hii sheria ya tatu ambayo ni sheria ya kiserikali ama Indian Succession Act, basi sheria hii inatumiwa na wale wote ambao hawafuati sheria hizi mbili ambazo nimezisema, ikiwemo Wakristo au watu ambao sio wafuasi wa dini ya Kiislamu. Okay. Baada ya mtu kuwa amefariki, kinachofuata ni taratibu za kuweza kufungua mirathi. Lakini taratibu hizi kwanza zinaweza zikafanyika kwa kulingana na uhusia uliopo au kutokuwa na uhusia. Mara nyingine mtu anaweza akawa amefariki akawa ameacha uhusia. Endapo atakuwa ameacha uhusia, katika uhusia huo anaweza akawa ameongelea mgawanyo wa mali zake anavyotaka, lakini pia anaweza akawa pia amemchagua msimamizi wa mirathi na angependa mtu fulani awe asimamie mirathi yake. Lakini pia yawezekana mtu huyo amefariki bila kuacha uhusia. Sasa katika mazingira yote haya nini kinafanyika? Pamoja na kuwepo kwa mazingira ya uhusia au kutokuwepo na mazingira ya uhusia, bado chombo ambacho kinaenda kusimamia sasa taratibu hizi ni mahakama. Na kama tunavyojua kwamba baada ya mtu kufariki kuna vikao vya kifamilia vinafanyika. Vikao hivi lengo ni katika kuchagua au kupendekeza msimamizi wa mirathi endapo marehemu amefariki bila uhusia. Basi baada ya kukaa kikao cha kifamilia na kumchagua na kumpendekeza, sio kumchagua, kumpendekeza msimamizi wa mirathi, mtu yule atafuata taratibu za kisheria. Ila ikumbuke kwamba huu utaratibu wa kukaa kikao cha familia sio sheria, ila ni utaratibu uliopo ambao ni katika kurahisisha jambo, kwamba sasa tuangalie katika familia yetu nani ambaye anaweza kusimamia mirathi hii. Na baada ya hapo ndio atakapoenda kupendekeza sasa usimamizi wake, ataenda mahakamani na kuweza kupitishwa na mahakama. Lakini tuangalie, je, nani ambaye anaweza kuwa msimamizi wa mirathi? Msimamizi wa mirathi anaweza kuwa mtu yeyote ambaye ana interest au ambaye ana manufaa au sio mnufaika wa mirathi ambayo imeachwa. Napoongelea hivyo, basi anaweza akawa ndugu wa mume au anaweza akawa ndugu wa mke au anaweza akawa mtoto wa marehemu au anaweza akawa mke wa marehemu. Na hii inatokana na jinsi ambavyo nyie kama familia mtakuwa mmekaa na kufikia muafaka. Lakini ikumbukwe pia kwamba ni vyema na ni sheria inasisitiza kwamba mjane aweze kuhusishwa kama msimamizi wa mirathi au aweze kuambiwa kitu kinachoendelea, kwa sababu mfano amefariki mwanaume, ameacha mke na watoto, si vyema shemeji au tuseme ndugu wa mwanaume Kuweza kufanya taratibu hizi za mirathi, za kwenda kufungua mirathi bila kumshirikisha mke ambaye ni mjane wa marehemu. Na kwa vyovyote vile lazima ahusike kwa sababu naye ni sehemu ya mirathi hii. Japo pia inashauriwa kwamba kama mume amefariki amebaki mke, basi mke anaweza kusimamia mirathi kama yuko vizuri, hana tatizo lolote, anaweza yeye akawa msimamizi wa mirathi, lakini pia anaweza akaongeza na mtu mwingine, kwa sababu usimamizi wa mirathi sio tu lazima awe mtu mmoja, wanaweza kuwa watu wawili hadi watatu, inategemea na mirathi yenyewe iliyoachwa. Unakuta mirathi mingine labda kuna mali nyingi zimeachwa, ziko sehemu mbalimbali, zinahitaji ufuatiliaji, zinahitaji usimamizi. Kwa hivyo ni vyema mtu asema peke yangu siwezi, basi anaweza akashirikisha na mtu mwingine. Sasa baada ya kukamilisha kikao hicho cha kifamilia na kumpata mtu ambaye mmempendekeza, anaenda mahakamani kufungua mirathi. Akifika mahakamani atafuata taratibu ambazo kuna fomu za kujaza, au kama ameanzia mahakama, kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya na kuna mahakama kuu pia. Kwa hivyo wewe ambaye unaenda kufanya usimamizi wa mirathi utaangalia kwamba mirathi hii unaifungua katika ngazi gani ya mahakama. Mara nyingi tunaona kwamba mirathi mingi ambayo imefuata sheria ya kimila na sheria ya Kiislamu hufunguliwa mahakama ya mwanzo, na ile ambayo wanatumia sheria ya kiserikali basi inafunguliwa mahakama ya wilaya. Kwa hivyo hapo utahitaji, kama ni mahakama ya wilaya, wewe ambaye una jukumu hilo la kufanya usimamizi wa mirathi utamwona mwanasheria, atakuandalia nyaraka ambazo zitahitaji taarifa muhimu, ikiwemo taarifa za marehemu, kwanza kupata cheti cha kifo, lakini pia mali za marehemu na warithi wa mirathi ile. Na endapo wewe uliyechaguliwa kufanya usimamizi wa mirathi ukapeleka mapendekezo yako mahakamani, sio msimamizi wa mirathi, unatakiwa uhakikishe kwanza warithi wanajumuishwa wote, haumwachi hata mmoja. Na baada ya kupeleka maombi yao mahakamani, mtasikilizwa na mahakama, na baada ya kusikilizwa maombi yako wewe kuomba kuwa msimamizi wa mirathi, basi mahakama huwa inafanya ikijiridhisha kwamba hakuna una vigezo vya kuomba usimamizi huo, itakwambia ufuate taratibu za kufanya tangazo la siku 90. Tangazo hili utalitangaza kwenye gazeti la serikali. Tangazo hili ni muhimu kwa sababu kama kutakuwa na mtu mwingine huko ana pingamizi kuhusiana na wewe kusimamia mirathi, basi mtu huyo ataleta mapingamizi yake mahakamani. Na baada ya hizo siku 90, kama kutakuwa hakuna mtu mwingine aliyejitokeza ambaye ana nia ya kutaka kusimamia mirathi hiyo, basi mahakama itakupa wewe usimamizi wa mirathi au itakuteua na kukupa barua ya uthibitisho kwamba wewe umeteuliwa kusimamia mirathi ya marehemu fulani. Sasa tuongelee mara baada ya wewe kuwa umeteuliwa kama msimamizi wa mirathi, nini cha kufanya? Kwanza, msimamizi wa mirathi lazima ujue majukumu yako. Je, wewe msimamizi wa mirathi una majukumu gani? Tayari mahakama imeshakupa barua ile ya kuweza kufuatilia kila kitu kinachohusiana na marehemu. Kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba madeni aliyokuwepo nayo marehemu, labda marehemu alikuwa na madeni, alikuwa anadaiwa, au marehemu alikuwa anadai. Kwa hivyo cha kwanza utaangalia, je, marehemu alikuwa anadaiwa, itabidi ulipe yale madeni ya marehemu. Marehemu alikuwa anadai watu, inabidi ukusanye madeni yale aliyokuwa anadaiwa, yale madeni aliyokuwa anadai marehemu. Lakini pia kitu kingine, mali za marehemu lazima ujue ziko wapi. Ndio maana tunasema kwamba wewe uliyekuja kufanya maombi haya lazima wewe una uhusiano wa karibu na marehemu ili uweze kujua mali zote za marehemu. Labda marehemu saa nyingine alikuwa na mali mkoa huu, au alishawahi kufanya kazi sehemu mkoa fulani, akanunua mashamba huko, akajenga. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe msimamizi wa mirathi kuhakikisha kwamba unakusanya mali zote zile. Sio kwa kuzikusanya kwamba unazihamisha, sio unafanya nini, hapana, kwa nyaraka kwamba nimefuatilia shamba lipo huko Mkuranga, nimepata dokumenti zake, nyaraka zake hizi hapa, basi Baada ya pale sasa una jukumu lingine la kugawa mali kwa warithi, na hii utapata sheria jinsi inavyosema mgawanyo. Kumbuka kama wewe sio mnufaika, hakikisha wale wanufaika wanapata stahiki zao. Mjane wa marehemu au mgane wa marehemu, watoto wa marehemu wote lazima uwapatie stahiki zao. Wakishagaiwa, baada ya wewe kufanya ile gawio la hizo mali, basi utarudisha usimamizi wako kwamba utafunga. Lakini usimamizi huu unatakiwa ufanyike ndani ya miezi 6. Mahakama haikupi muda mrefu sana, kwa sababu pia unaweza kuwa kuna changamoto za hapa na pale. Kwa hivyo ndani ya miezi 6 unatakiwa uhakikishe kwamba umesimamia majukumu yako kikamilifu. Na baada ya miezi 6 ukiona kwamba miezi 6 hii imeisha na haujakamilisha, basi ni vyema unarudi mahakamani kwenda kutoa taarifa kwamba mheshimiwa, nilipewa muda huu lakini ninaomba muda wa nyongeza kuweza kukamilisha swala hili la usimamizi wa mirathi. Sasa hebu tuangalie baada ya wewe kuwa umefanya majukumu yako na umekamilisha. Je, kwa yule msimamizi wa mirathi ambaye hatatimiza majukumu yake, nini kitatokea? Wewe ambaye umeomba kusimamia mirathi hii, kwanza unatakiwa uwe ni mtu mwaminifu, kwa sababu mwisho wa siku taarifa lazima zirudi mahakamani jinsi ambavyo umefanya kazi yako. Na endapo utakuwa umetokea umefuja mali za marehemu, kwamba utashtakiwa. Na sio tu kushtakiwa, lakini pia kabla ya kuonekana umefuja zote hivyo labda na kutapanya mali za marehemu, wale warithi wana haki ya kwenda kupeleka maombi mahakamani kukuondoa wewe msimamizi wa mirathi kutokana na tabia hatarishi ambazo umezionyesha. Kwa hivyo watapeleka maombi mahakamani na kwenda kumwambia mheshimiwa, mheshimiwa, kuna 1 2 3, labda msimamizi wa mirathi hafanyi ndivyo inavyotakiwa. Basi mahakama ikijiridhisha, utatolewa, utavuliwa huo usimamizi wa mirathi na atapewa mtu mwingine. Lakini pia kama endapo umesababisha hasara yoyote katika mali hizo za marehemu, jua kwamba utawajibika. Kwa hivyo ni vyema ukiwa msimamizi wa mirathi, hakikisha unafanya majukumu yako kwa uaminifu na kwa uadilifu. Endapo wewe ni mnufaika au sio mnufaika, simamia katika haki. Hakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake. Na pia tunaendelea kusisitiza kwamba kama wewe uliyechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi sio mnufaika, na kuna mjane wa marehemu na watoto wala pengine ni watoto wadogo, unajua kabisa hawa hawajui kufuatilia, kwa mwaminifu hakikisha kwamba yule mjane unashirikiana naye. Lakini pia wewe mjane hakikisha kwamba unafahamu kinachoendelea katika usimamizi huu, na una haki ya wewe pia kuomba kuwa msimamizi wa mirathi. Basi asante kwa kusikiliza.
Nini rai yako?
Rai yangu kwa jamii, ninaomba kwamba unapopewa usimamizi wa mirathi ufanye kwa uaminifu. Na pia tumeona kwamba kesi ni nyingi katika mahakama zetu, lakini hakikisha kwamba unafanya jambo hili haraka iwezekanavyo ili kuwapatia haki wale wanaotakiwa kupatiwa haki zao. Usiwe wewe msimamizi wa mirathi, usiwe kikwazo cha kuchelewesha mahakama kufanya kazi yake katika swala hili la usimamizi wa mirathi. Ukiambiwa kufuatilia vitu, fuatilia kwa uaminifu, njoo kwa wakati. Sasa tuone kwamba taarifa gani muhimu ambazo zinahitajika wakati wa maombi ya usimamizi wa mirathi. Kwanza unatakiwa ujue jina kamili la marehemu. Pili, unatakiwa ujue mahali na tarehe aliyofariki. Tatu, jina la muombaji wa usimamizi, wewe unayeomba usimamizi wako, lakini pia ufahamu majina ya warithi na uhusiano. Na tano, ufahamu mali za marehemu na mahali zilipo. Sita, viambatanishi muhimu Kama cheti cha kifo cha marehemu, cheti cha ndoa, nakala ya muktasari wa kumbukumbu za kikao cha ukoo, vyeti vya kuzaliwa watoto, na kama kuna wosia basi nakala ya wosia pia iambatanishwe. Kama hakuna wosia hamna shida, unaendelea na hizi taratibu nyingine. Lakini pia lazima ufahamu, hii ni muhimu sana, kwamba mirathi inafunguliwa wapi. Mirathi inafunguliwa pale ambako marehemu alipokuwa anaishi mara ya mwisho, ambapo mauti ulimkuta, ama sehemu ambayo mji wake au mali zake zipo. Kwa hivyo katika mazingira hayo unaweza ukakuta kwamba kuna sehemu tofauti ambayo mirathi inaweza ikafunguliwa. Pengine marehemu alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam, lakini mji wake na mali zake labda ziko Mwanza, basi mirathi ile itaenda kufanyiwa kule Mwanza. Lakini pia unaweza ukakuta marehemu alikuwa anaishi huku Dar es Salaam na mji wake upo huku, na lakini pia na sehemu nyingine ambazo mali zipo. Kwa hivyo lazima uangalie kwa umakini kabla ya kwenda kufungua mirathi, ujiridhishe kwamba mirathi hii tutaifungua katika mkoa gani. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.